Mke wangu. We Sara,
Abe,
hebu njoo mara moja.
nakuja.
Njoo.
Abe.
Hebu kaa chini hapo kidogo tuzungumze. Hivi mke wangu, nikuulize kitu?
Hmm? Niulize.
Hebu nataka uniambie, hivi jana ulikuwepo, jana ulienda wapi?
Kwa Mwamposa.
Yaani kwa Mwamposa mke wangu unanirudia mimi vile kwa Mwamposa, hivi ni kweli?
Amna, tulivyotoka kule Sharifa rafiki yake alisema tuende kwenye pati ndio tukaenda.
Sasa kwa ajili gani ukutaka kunishirikisha? Nijue bwana mke wangu kaniaga hapa naenda kwa Mwamposa anarudi saa 4. Sasa tena kwenye mambo kwenye pati mbona kutaka kuniambia?
Nisamee mume wangu, sirudii tena.
Kwanza mimi nataka ukiri kwanza makosa yako. Mimi sipendi bwana mke wangu, hata kama sina hela lakini sio kunifanyia hivyo. Mimi nachojua mimi mke wangu kweli umeenda kwa Mwamposa ungerudi saa 4. Mimi nishazoea kulala na wewe mpenzi wangu. Tena habari tena sipendi. Wewe ndo furaha yangu. Nahangaika sina pesa, mke wangu unanijibu maneno mazuri, napata moyo wa kutafuta pesa. Usinifanyie hivyo, umesikia mke wangu? Si unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda? Nakupenda.
Sawa, sirudii tena, naomba unisamehe.
Hizo tabia zako ukirudia tena.
Nifanye utakachotaka wewe.
Eh? Sipendi bwana mke wangu, sitaki ufikie huko bwana, unatesa. Ah, mambo gani sasa? Ah.
Nakuahidi sitorudia tena.
Afadhali nimewakuta leo. Nachotaka pesa yangu. Umenisikia? Leo nachotaka chumba changu ama pesa yangu. Sina cha kusikiliza tena.
Ila ndugu yangu,
Sina cha kukusikiliza.
sasa ndio najua unanidai pesa yako, lakini hata salamu ndugu yangu.
Sina cha kukusikiliza. Ninachotaka pesa yangu ama chumba changu.
Nisikilize basi ndugu yangu, wewe kama ndugu yangu, sio tena wanaume. Afia shida ni ipo ndugu yangu, si unajua kuna leo na kesho. Wewe unaweza ukapata matatizo au mimi au tunaweza tunaishi vipi sasa ndugu yangu?
Nimekuambia hivi, mimi mwenyewe nina familia na hichi chumba nakitegemea. Sijui unanielewa? Hakujenga babako wala mamako. Sijui unanielewa?
Sikilize basi ndugu yangu, mimi naelewa ndio unanidai, lakini naomba basi unigie hata wiki 2 basi nikugee hela yako na nilio.
Nimekwambia sina cha kukuvumilia.
Wewe kama mwanaume mwenzangu basi naomba nistiri basi kwa leo. Nisikilize basi na mimi. Mwana mmoja sina kazi. Mimi kazi yangu ndo hizi za kuhangaika usiku na mchana. Bana niuze mboga niende nikasaidia fundi ujenzi.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nimekuvumilia vya kutosha. Wewe unataka nikuvumilieje labda?
Basi mimi naomba nisaidie tu ndugu yangu ndani ya wiki 2 tu kiasi chako, hata wiki zenyewe mbili hazitaisha ndugu yangu.
Kama sikukuta ndani ya wiki 2 pesa yangu, nikuta chumba changu ama nafunga mlango pamoja na vitu vyako. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Haya mume wangu, maisha ndio ulikuwa unayataka.
Vipi ndugu yangu?
Safi niambie.
Ah, fresh tu hivyo hivyo bwana, tunahangaika.
Kwema, naona mbona kinyonge sana leo, vipi?
Ah. Bwana, shemeji yako bwana aliniomba ruksa, anaenda kwa Mwamposa. Mwisho wa siku sasa kwa Mwamposa ikawa kwa Mwamposa kweli. Yaani akurudi nacho maisha karudi, afu alijua asubuhi mimi. Kwa labda alijua nienda kwenye mishemishe. Hey, ndugu yangu mimi nafungua mlango namkuta amelewa. Nilikuwa na hasira nikashindwa hata sijui nimfanye nini. Umeona ndugu yangu? Tena nawapiga naye story. Kaja tena ule mtoto wa mama mwenye nyumba.
Aisee ndugu yangu.
Fujo kivumbi hapa ndugu yangu niliposielewi kabisa yani.
Kwanza nikupe pole sana manake una mtihani mkubwa sana.
Ah, acha ndugu yangu.
Pole sana.
Asante tu. Hivyo hivyo ishapoa. Sasa nitafanyaje ndugu yangu?
Sasa unajua wanawake wetu wanakuwa na mambo mengi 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 mengi. Tuko nao lakini tutakuwa tuishi nao kwa akili sana.
Huyo mimi nadhani kuna watu wanamchanganya sasa hivi, ameanza kupata mabadiliko. Nafikiri ana makundi makundi fulani hivi. Ndio anamharibu mke wako. Ila ndugu yangu,
Naam.
kutokana na ujio wako jinsi ulivyokuwa umekuja ulivyonielezea, najua wewe mpambanaji.
Kweli ndugu yangu, ndio maana mimi nahangaika, napambana huku na kule, vibarua vile vidogo vidogo vikitokea, ndugu yangu mimi nafanya kazi wala sina shaka.
Basi sawa, mimi kuna kazi nitakupatia. Kesho inabidi tuonane mapema sana.
Kama saa ngapi?
Kazi za ujenzi si unafanya?
Mimi ndugu yangu tena wanasemaga jembe naniliu mkulima achagui jembe.
Sasa hapo nakukubali.
Mkulima achagui jembe ndugu yangu, mimi kazi yoyote na naniliu mimi nafanya ndugu yangu bila shaka.
Basi jitahidi kesho tuonane asubuhi.
Katika leo ndugu yangu leo umenifurahisha, yani umenifurahisha, yani asilimia zote ndugu yangu nakupa.
Jitahidi hivyo, mambo mengine yote wewe achana nayo. Unajua wanawake wasikuchanganye sana.
Kweli ndugu yangu hapa na kipengele, maana hapa yani katika hiyo hela ambayo nitaenda huko nikiipata hiyo hela.
Ndio.
Ndugu yangu cha kwanza hapa unajua nitakajifanyaje ndugu yangu? Yaani cha kwanza katika hiyo hela nikiipata ndio hii hapa. Yaani namlipa deni lake yule mtoto wa mwenye nyumba, maana anasumbua, amekuja ameongea maneno machafu mbele ya mke wangu, wewe umeniuma. Alafu mke wangu naye kidogo nitampasia kidogo ile hela, naye kidogo apendeze pendeze awe na muonekano basi, asinione kama vile mwanaume ambao da nipo ndugu yangu, au unasemaje?
Unaonekana kuna vitu vizuri unavitamani sana.
Acha ndugu yangu, ndio hivyo.
Ila tujitahidi kesho tuonane. Nadhani tutaongea mengi zaidi.
Kwa hiyo mimi kesho nikifika nigonge tu hapa niite.
Wewe gonga fresh.
Ila ndugu yangu umenifurahisha leo hapa na ndipo ndugu yangu umenifurahisha siku leo na furaha yani katika kwanza nikifika kwa mke wangu yani leo yani ni mwendo wa kuvimba tu. Yani ninavyokuambia ndugu yangu, acha tu. Sema nini? Acha mimi nikuache basi, kesho nitakuja basi. Kesho nitakuja ndugu yangu.
Wewe jitahidi, jitahidi ninavyokuambia.
Sawa nitajitahidi si asubuhi.
Ndio.
Nitakuja nitakushtua basi ndugu yangu.
Fanya hivyo.
Ndugu yangu. Haina shida.
Ila mambo mengine achana nayo yatakuumiza.
Wewe acha wewe wanawake napo nao mitihani wanawake hawa. Sema ndio hivyo tunaishi nao basi tu ndugu yangu.
Basi poa.
Sasa tutafanyaje kidogo kanifulia fulia. Haya bwana ndugu yangu bwana.
Haya poa.
Haina shida. Mke wangu huyo.
Sasa hivi.
Salama tu. Naona kidogo na unafanya fanya usafi kidogo. Kweli napendeza bwana. Hebu njoo mara moja kidogo tuzungumze hapa. Kesho nitatoka asubuhi. Usahau kuniamsha bwana.
Haya, sawa unaenda?
Kuna mazingira kidogo, kuna kikazi kimetokea huko nilivyokuambia, si nilikwambia naenda kuonana na rafiki yangu.
Haya sawa, hata usijali, mimi nitakuamsha mimi tena.
Haya sawa, wewe endelea kufanya fanya usafi ndio iko bwana.
Haya sawa.
Kesho bwana. Haya.
Haya.
Au.
Hey!
Ndugu yangu.
Safi nakuaje?
Eshi.
Naona kama kawaida.
Uhakika bwana ndugu yangu bwana. Nimekuja bwana.
Kweli naona.
Wewe acha tu. Ndio kama hivyo ulivyoniambia bwana, nimeacha nijikoki kabisa ndugu yangu. Nimeacha nijikoki.
Sema kweli wewe mpambanaji.
Bosi unajua tena ndugu yangu.
Lakini sasa ilikuwa haina haja ya kubeba hivi. Vifaa vikuta kule kule.
Ah, kule kule. Kwa hiyo nivirudishe.
Wewe achana navyo. Wewe viache tu hapa.
Ah, basi haina shida.
Hifadhi tu hapa.
Da? Sema ndugu yangu hapa nilipo kwanza na kiu.
Ah, basi haina shida. Wewe mke wangu. Mke wangu.
Be.
Hebu niletee maji kwanza.
Wewe na maji tena sasa hivi?
Letee bwana, ushaanza naye ngojera zako.
Ah, ni shemu.
Mtu wewe kumbe wewe ndio unataka maji.
Da, wewe acha bwana, kiu kweli shemu.
Haya, huu tena na leo vipi tena?
Hebu mpe maji basi.
Da, shemu
Ushaanza tena mambo yako naye.
Wewe naye bwana, wewe yaani kila siku unanuka shida. Sijui kuna jambo gani tena hapo jipya.
Yaani sio utaacha lini maneno yako.
Haya, nini tena shida leo? Ndio.
Hamna bwana, ndugu yangu kidogo jana nilikuja sema sijakukuta. Na ndugu yangu hapa.
Umekuja kwa haya huo udugu kuanzia lini au ndio umekuja kuomba hela tena?
Ah, hamna bwana, hapana, sija kuomba hela.
Hebu nenda ndani.
Ni hebu tulia kwanza. Na wewe unaenda wapi vipi? Mbona unaondoka ghafla ghafla niende ndani hapo kuyo? Ah, niambie unasemaje?
Mimi nimekuita uniletee maji. Si umeshaleta maji?
Huyu vipi? Ndo anataka hela tena afu unampeleka wapi? Mbona unasema muondoke? Alafu mbona unaenda ku nini au unaenda kumpa kazi kwenye ile nyumba?
Huyu mnaishi naye ndio wewe.
Wewe naye
Sawa basi shemeji.
wewe naye ndugu yangu, wewe fanya kazi upate pesa.
Shemeji naye unaongea.
We zombi, karibuni sana vijana, karibu sana kijana, usiogope, karibu, karibu kijana, karibu sana, karibuni sana vijana, karibuni sana,
Haujui. Asante sana. Asante.
Shakaribia.
usiogope kijana, hapa ndio kwa mganga Mafunguo. We zombi, karibuni sana vijana.
Haujui. Asante sana. Bwana Mafunguo,
Naam, naam kijana wangu,
ujio wangu wa sasa hivi nadhani sio mimi bali kijana wangu huyu.
safari yako nimeona toka mwanzo
Ndiyo, bila shaka.
kijana, nakuona na matatizo mengi.
Kweli mganga, kweli mganga, na matatizo hapa nilipo.
Hapa ndio kwa mganga Mafunguo, shida zako zinakwenda kuisha.
Tashukuru hivyo mganga, nisaidie na matatizo.
Ndiyo mganga, kama anavyokuelezea yeye.
Yeah. Najua unapitia shida nyingi, ila hapo umekuja sehemu sahihi kabisa.
Kweli kabisa mganga. Kweli kabisa.
Nitakupatia dawa, nitakupatia dawa itaenda kufungua matatizo yako yote. We zombi,
Aujoi.
chukua hii funguo. Hii funguo ina masharti yake. Unapoondoka hapa haitaki kugeuka nyuma, na hii funguo ukaichimbe, ukaichimbie katikati ya uwanja unapoishi.
Sawa mganga. Nitafanya hivyo.
Sawa?
Sawa mganga, nitafanya hivyo.
Ole wako kukosea masharti.
Siwezi kukosea.
Usirudi hapa. Mimi masharti yangu hayakosewagwi. Si umenielewa?
Mafunguo, samahani. Huyu kijana nadhani atakuwa kama mimi. Atafanya yote unayomwambia.
Anazingatia?
Atazingatia. Huwa watu mnaokuletea hawanaga mambo mengi, yani kila kitu kitakuwa sawa.
Ili akili zake zimkae sawa. Hebu muwashe kwanza kibao.
Yupo sawa.
Muwashe kwanza kibao, namuona hayuko sawa. Muwashe kibao ili akili zake zimkae sawa. Bado ana mapepe.
Ndugu yangu, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Muwashe kibao ili akili zake zimkae sawa.
Changamka.
Sawa sawa ndugu yangu.
Shika hii. Nazingatia niliyokuambia. Malipo yake ni pale utakapofanikisha mambo yako.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Unaweza ukaondoka.
Haina shida mganga. Asante.
Ole wako akosee masharti, mwelekeze ndugu yako azingatie.
Sawa.
Unaweza mkaondoka.
Nini?
Sawa mganga.
Ituze funguo isidondoke chini.
Sawa mganga. Kama masharti kama ulivyoniambia, nitafika katikati ya uwanja wangu, nitachimba, nitauficha.
Na hakikisha usiku wa manane.
Sawa mganga.
Basi haina shida.
Naweza mkaondoka.
Sawa mganga, haina shida.
Niwatakie bahati njema. Hapa ndo kwa mganga Mafunguo.
Sawa sawa.
Tatizo pesa mama, tatizo pesa.